Ujazaji wa show kwa upande wa wasanii wa WCB ni jambo la kawaida kwao, yani ukifanya show na kuona nyomi limekubali, yani watu wamekuwa ni wengi sana kwenye show, kwa wao ni jambo la kawaida kabisa. Tunafahamu kabisa msanii kama Diamond Platnumz ameshakuwa akifanya show nje ya nchi, ni show nyingi sana amekuwa akizifanya, lakini pia huyu wa kuitwa Rayvanny juzi juzi tu hapa alikuwa ana perform kwenye show kubwa huko nje kabisa Ufaransa, akiwa anashirikiana na Maruma. Lakini pia kwa upande wa Diamond naye amekuwa akifanya show kubwa tofauti tofauti nje, akisimama yeye kama yeye, lakini pia kuna show nyingine anasimama na wasanii wengine. Hivyo nataka nikuletee hii hapa videos ambazo zinaonyesha ni jinsi gani msanii Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny waliweza kujaza huko Addis Ababa, show ambayo imefanyika jana ni Ethiopia huko, na sehemu kama hizo kidogo kujaza huwa ni shughuli, lakini kuona msanii kama Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny wamejaza nyomi kubwa kama hii, lakini pia ukitazama vizuri mashabiki wanaenda sawa na vibe la msanii, yani mashabiki wamechanganyikiwa na kazi za wasanii hawa kutokea Tanzania, hivyo wanaliwakilisha vizuri sana taifa la Tanzania kwa nchi za huko ambako kwa Kiswahili kupenya ni ngumu kweli kweli, manake watu hawa wanazungumza lugha zao, kwa hiyo kuweza kupenyeza msanii wa kutokea East Africa huwa ni ngumu sana sana. Lakini ukiangalia wao jinsi ambavyo show yao hiyo imejaa, utagundua wasanii hawa wana ukubwa mkubwa sana, hivyo hata wakiandaa show sehemu nyingine wanaweza kupata watu wengi sana. Lakini ukiangalia vizuri hapa jinsi ambavyo msanii huyu Diamond Platnumz anajaribu kuwanyanyua mashabiki, lakini pia kuwafanya wawe na vibe la tofauti. Ukiangalia hata upande wa kwake Rayvanny pia naye amekuwa akifanya mambo makubwa sana na kuhakikisha anainuka na vibe kubwa sana sana. Hawa ni wasanii kutokea Tanzania, na nilikuwa nakusogezea hapa uone ni nyomi lipi au ni watu kiasi gani walijitokeza kwenye show yao huko Addis Ababa. Show ilikuwa poa sana sana, na show imewakutanisha pia Rayvanny pamoja na huyu wa kuitwa Diamond Platnumz ambaye ni bosi wa Rayvanny. Bwana, hakikisha basi umesubscribe hapa ili tutakapoweka story nyingine basi unazipata kwa uharaka zaidi. Pia tunaburudisha, tunafundisha na kuelimisha, hivyo ukisubscribe muda wote unaweza kupata jambo jema kwenye maisha yako. Bwana, Msasa kisasa zaidi.